Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya LTV. Basi kwa majina ninaitwa Mchungaji Aderiki Rugeumbiza Kalugira, ni mchungaji kiongozi katika mkoa huu wa Simiyu katika kanisa la Tanzania Christian Revival Center. Kanisa hili linapatikana Maswa mjini. Mpendwa mtazamaji, leo nimekuletea ujumbe wenye kichwa kinachosema kelele katikati ya vita au kupiga kelele kwenye vita. Naona nataka tujifunze kwamba kelele zinaweza kuwa silaha za kumdhoofisha adui. Unapopita kwenye magumu, jitahidi kuwa ni mtu wa kutumia silaha ya kutokunyamaza. Manake unaponyamaza kwenye vita, unaponyamaza kwenye magumu unayopitia, unampa kiburi na nafasi kubwa shetani kujisifia kwamba amekuweza au amekunyamazisha. Watu wengi shetani amewanyamazisha kwenye vita. Manake unapopita kwenye magumu huwa unasinyaa kabisa, una la kuongea. Wakati mwingine mtu anakata tamaa kabisa. Ndio maana leo tunawapata watu ambao wamefikia hali ya kujinyonga, kujiua, kutoa uhai wao kwa sababu wameshindwa kuelewa kwamba kwenye vita ndiyo wakati wa kumshambulia shetani, sio wakati wa kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani na mwenyewe anaitumia mbinu ya namna hii. Ndio maana unapopita kwenye magumu huwa unakosa hamu hata ya kuomba, hata ya kusoma neno, hata ya kuabudu, hata ya kusifu. Ni kwa sababu shetani anajua kwenye magumu akikupa nafasi umemweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu alipopita kwenye magumu ya kila aina ya magonjwa, lakini alifikia hatua ya kutokuruhusu kinywa chake. Biblia inasema hakuruhusu kinywa chake kumkufuru Mungu. Lakini tunaona mke wake anamwambia, kwa nini usimkatae huyo Mungu? Lakini yeye anasema hivi, namkataje Mungu? Kama Mungu anaweza kutoa mema na mabaya pia anaweza kufanya nini? Anaweza kuyatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu 2 na 5 hadi 13. Lakini sasa nyoosha mkono wako umguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye magumu shetani anajua jinsi ya kukuteka. Leo nakufundisha somo hili ili ujue jinsi ya kumdhibiti shetani na kumshambulia. Kwenye kitabu cha Waefeso anasema vaeni silaha zote muweze kumpinga shetani. Kelele ni mojawapo ya silaha ya kumpinga shetani. Manake shetani anapoinua vitisho, tumia kusifu na kuabudu na maombi ili uweze kumpinga. Lakini ukinyamaza kimya, atakumeza kwa sehemu kubwa, atakumaliza wala hutafurukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wakati sanduku la agano likiwa linaingia mjini, sanduku la agano likiwa linaingia mjini, watu walikuwa wanashangilia sana. Kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza na ile kitabu cha 4 na mstari wa 5. Samueli wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 5. Biblia inasema, na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Sanduku la agano linapoingia mjini, sanduku letu leo ni Yesu Kristo. Manake tukiwa na Kristo ndani yetu lazima tupige kelele. Kwanza ukiwa wewe ni Mkristo, hutaki kuwa na hofu, mashaka. Unapopita kwenye magumu, ndio wakati wa kujua okay, kumbe huu ni wakati wa adui kunishambulia na mimi natakiwa nimshambulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye magumu ndiko tunakopata ushindi. Hatupati ushindi kwenye mazingira ambayo hayana vita. Ili Mungu ajidhihirishe ni kwenye magumu. Ndio maana mfano mtu mmoja aliyekuwa amekaa kwenye mlango wa hekalu alipokutana na Petro na Yohana, wakasema tukupe nini?
Huyo mtu alikuwa amezoea kuomba fedha, kiwete mmoja amezoea kuomba fedha, lakini akakutana na Petro na Yohana, wakasema sisi hatuna fedha, lakini tunakupa hiki tulicho nacho, simama uende. Yule mtu akasimama, hakuishia pale, aliendelea kuruka kuruka, kusherekea na kushangilia, kwa sababu ametoka kwenye magumu. Ametoka kwenye magumu. Shetani alikuwa amempa ile hali kwamba asiweze kupata nafasi hata siku moja kumshangilia Bwana. Mpendwa mtazamaji unayepata ujumbe huu, katika magumu jitie nguvu, katika magumu simama na Bwana. Katika magumu ni wakati wa kupiga kelele. Tunapoenda kuziangusha kuta na ngome za kuzimu, hatuendi kwa hali ya kusinyaa. Fuatilia wanaoenda kwenye vita, wanajeshi wakiwa wanaenda kwenye vita huwa wanatiwa hali ya kupiga kelele. Mwingine anakuwa ana hofu, lakini anaposikia kamanda anasema amri, tuanze kushangilia, wanahamasishana kwa nyimbo za kushangilia. Lengo ni nini? Kila mmoja aondoe ile hali ya kuhuzunika na hali ya kufikiria nikifa nikifia vitani. Kumbe sisi tumewekwa duniani si kwa ajili ya kusinyaa, ni kwa ajili ya vita, ni kwa ajili ya vita. Kwa hiyo kwenye vita ndiko ushindi unapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui akikuweza kwenye vita, ameyaweza maisha yako miaka yote utakayoishi duniani. Kuna watu wengi kwenye vita wanakosa hata hamu ya kuomba. Kuna watu wengi kwenye vita wanakosa hata hamu ya kushukuru. Fuatilia we mwenyewe ni shahidi. Unapopita kwenye magumu, unakosa hata nafasi ya kumwambia Mungu asante. Unapopita kwenye magumu, kumbe kwenye magumu ndiko kuna ushindi. Bwana anaona kama huyu mtu ameweza kwenye magumu kunishukuru, je, akiwa anapita kwenye hali nzuri atanishukuru namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutazamisha tena kwenye kitabu cha Yoshua 6 kuanzia mstari wa 5, utasoma mwenyewe, lakini nataka nikuoneshe vile ambavyo Yoshua aliweza kuhamasisha jeshi la Israeli, wakaweza kuangusha kuta za Yeriko. Wakaweza kuangusha kuta, ni kelele tu mpaka maadui wakakimbia. Ni kwa sababu ya kelele, sio vinginevyo. Kumbe kelele zina ushindi, kelele zinaweza kuangusha ngome za maadui. Basi mpendwa mtazamaji unayeendelea kufuatilia chaneli yetu ya LTV, kwa leo tumejifunza kupiga kelele katika vita. Usikubali kunyamaza. Endelea kufuatilia chaneli yetu, endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia kupitia chaneli hii. Mungu akubariki.